Haga mnwaye.
Hata salamu cho yawe.
Ah ah. Nikuza kwa ne haga.
Sawa, ndimne mkazangu mno kizimu.
Mwande haga.
Awe bule shida yako nikaga. Kwa ufupi tu bule shida yako nikaga. Ndimine mkazangu mno kizimu. Aya, hagona nani sasa? Sikumanya.
Mchika huno nomgawira kwani yani?
Shida yako nikegawe, hebu fise bana jaungia mkizimu hapa.
Aya. Ye mianta zako za CBO. Nikusajili.
Mianta uza CBO.
Eh, ni mianta ho. Kwani kuji?
Zankagazo.
Zakugona na mkazio.
Yaani CBO hata kugona na mkazi pia unavya mianta.
Eh. Kwani kujamanya pia kujadimanya pia. Kwa ishika gadi na kwani yani?
Kuna sikulipa.
Unashtakigwa.
Mama we.
Kama kulipa kushtaki.
Yaani kugona na mkazangu, mkazangu ya halali mnavya mianta CBO.
Ya halali kabisa, ya halali kabisa paka muzego paka chemari kivuko maliza paka kisia paka mavyani.
Ino iwe mara mwiso ino nalipani, lakini iwe mara mwiso ino tafadhali.
Sa mara mwezi ni kila mwezi yao, ni kila mwezi yao. Ni kila mwezi.
Kugona na muke kulipa CBO.
Eh. Nangu mdogo jini.
Ino ni dhulma ino ambao mwaihenda ni CBO. Yaani yahenda kabisa mtu kugona na mkazi wa halali mpaka alipie mianta CBO.
Sawa dhuluma elimika we. Elimika sawa dhuluma we.
Ke namba, ke namba. Na ino salipa chena.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala
Unalipa, unalipa.
Mashida ganyu.
oye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali na nga eh.
Sasa si kuona.
Ali komora.
Alikomora.
Ah, sawa.
Mse shija vino bana. CBO na afadhali ifwe bana. Ah, muke.
Awe kuja muhimu wa CBO ndo maana. Kila mkutano haya kuna mkutano tu ueleze muhimu. Awe unatera bila shaka. Mbona wazee wote kudiba ndani wa yani.
Muhimu ni kulipishwa mikiwa nagonana ya mkazangu.
Kujamanya awe. Huku kuja mkutano.
Haya, enda dua. Saja ujogo ngechena bana.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Marana.
Salama kwarana.
Salama farana.
Salama, nashukuru chamani.
Salama, shukuru haya.
Vienda hano vandelea ngani?
Ah, pano ilikuwa ni plot yangu ino ndo namguziani bwana uno. Sasa ilikuwa ndo haelewana nili nipate kumguzia.
Ah. Oh, bado kajeguya.
Bado ndo namwagizani halafu ndaho ka elewa nebe.
Mwagizana. Kwa hiyo kwa iguani kabisa kabisa yani. Ndio.
Kabisa mnaigwa.
Kwa ya chani.
I wonder.
Kwa sababu kwa iguani, kwa iguzani. Yabidi wabe 1000 CBO.
What are you saying?
1000 CBO.
Eh, 1000. Hata nikibati kihano kama yasinge kihano singe manya.
Eh.
Mali unaona kwa iguzani yabi wabe no 1000 CBO.
What is he saying?
Yaani kivurone kyangu na nakilipia nchana 1000 kwa CBO.
Eh. Kivurone kyako lakini kwa kiguzani yabidi kado upate commission ndio ulivebe CBO yenu.
Lakini CBO na jaive siko kuelewa ni ami.
Kwa kuja meeting kumanyayo. Meeting mikutano mingi haenda kwa kuhusu amba CBO kuelimisha bantu wamanye umuhimu wa CBO kama ukuchi. Na kuja kwa sababu kwa kuja.
Sasa vya umuhimu gani kuja munilipishe plot yangu ambayo naiguzani mimi? Ni umuhimu gani kwamba yani mpaka nilipie 1000?
Si kwa lipiani alafu CBO pia kuja kusaidia tena wale.
Chama mbwa waenda enda skoli pani 1000 ami. Oya. Sasa plot ino ni
Eh. Unagua plot mbaya.
Hakuna.
Isili yenu hapo iguya.
Basi na bulani ne mwenye.
mwashida ganyo.
CBO yalipe mwenye ploti ama nalipa migua.
Ada unagwaje plot ambayo haijavia pesa CBO wale.
Unabula ne mwenye mambo ya CBO kukula ayo kukulipako.
Hakutaka ingiza chenjana haibala lo.
Ereba. Ereba sumbua nani? Ke namba. La kisaga da enda CBO do muko sasa ukoso hani aswa vimpumuzi.
Tulia we. Mambo rahisi yana.
Vudha ino sasa bana.
Noti njangu. Sawa, ije message yako.
Amesa Omari. Ndio.
Enda, enda.
Ah, sawa.
Ndimnemba baba. Haya, enda, enda.
Ah, vijana salama.
Leo leo kazi ipo.
Kuja kwa nahega kuno.
Kumekucha, kumekucha. Makitale kumekucha.
Nikuuza, nakuuza mara pili chena. Kuno kuja kwa nahega. Na hunena wantu wachimba macho. Mambo kunya bada njeve ni haja. Kama kunya bada deno hunena CBO unave shilingi 100.
Chana mambo ya CBO nanyu. Kwani kila moja ambao aweza kujenga choo?
Mwachafuani bana, uchafu na mazingira, magonjwa.
Mambo ya CBO kila wakati yani CBO, CBO yani ami sana nyanara.
Nyakora habe choo, lakini sako javino bana.
Si uwezo wa kujenga choo wewe,
ametoa. Maji yavu chena ingia mjini.
Si muchimbie masimo muone kwamba sana nye choo.
Kuchimbia masimo. Nyawe ujichimbie choo. Ihe 100 yako pano ya kunya badani.
Sasa, yani ami kunya pano ni kwa vya 100?
100.
Yani ami kunya kwa starehe zangu ami.
Wakakupiga faini yani. Unaweza kupewa 150.
Ah, muzidi anyu nanyu.
So kuzidi.
Muzidi bana, si mapesa ami. Kama uko dada nyumbani kakupe uende.
Wende, wende.
Kisa mino si mapesa ami. Jani nyeke zangu.
Wende ukahe bada nyumbani.
Lakini achani mambo yanu anyu.
Chimba choo, choo ni muhimu. Huwezi ukaa ukunya badani. Na kwenda sema gwawe.
Mtu kuja badani anyi pano kwa vya 100.
100 hasa. Siku zote kunya badani kulipia.
Mambo yanu yachani bana.
Kwanza chimba macho.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kugonaje?
Salama, ugonaje?
Silombo, nashukuru, na sohani.
Sayuma.
Angu maguru nakutawani sana. Nisikia kwa kuno kuja beta ngidi no ureze. Nakutawani ami.
Ilikuwa vya ishuga.
Ami haja nitambulisha sana. Ami ni official ya CBO ya muno mjini. Sasa nije nafadani unipe hisabu fafano. Kwa sababu siku zote kwa kusheshenga namna ino, barua zehu kwazijibu namna ambayo sivyo. Kwa hivyo nije pano unipe hisabu ye maji.
Ni sawa nikupata. Lakini ami naikupani hisabu ya maji yawe kama mtuka.
Ami ni CBO, ni official ya CBO.
Kwamba
na nchano ne muji kazini, kazino.
Kwamba awe ni CBO, nimanya kwamba awe ndiwe CBO. Kuchana ne wantu we muji. Lakini chanami, nichana ne wantu we muji, na kama vya hisabu ya kuwapa, ami nikuwape wantu we muji. Sapa kukupa awe CBO.
Heresa, awe ni kama kwamba kuji kazi ya CBO ino. Kwasikiani? Azo CBO ni kuchana ne wantu we muji, na kisa kazi yehu ni kuhakikisha kwamba hulidi na rasilimali zote za muno mjini, ikiwemo emaji yako yano, ehisabu. Ndo maana nije pano unipe hisabu. Haja kidi kaunchi pano. Na hisabu, na hisabu tu.
Sasa ami sakupa hisabu awe. Kama una haja na hisabu, reba wakati nawapani ewantu we muji hisabu, ndipo uipate awe. Lakini ami kukupa hisabu awe sakupa kabisa. Maana ami niandikwa ne wantu we muji, niwasimamie kuhusu maji yano. Kwa hiyo ami kuwavya hisabu, saavya hisabu kwa mtu basi, ila ni kwa wantu we muji. Ama dwe wantu we muji wanambie kwamba ehisabu zino ambao nazipata ni wanu bade maji yano, nafaa nikukupa awe. Lakini ami kukupa awe hisabu ze maji yano bila kupegwa idhini ne wantu we muji, siwezi nikadihenda kabisa.
Naona ni awe kwazidi ani pesa zino, maana amba kuhaja kwave ehisabu. Awe.
Muru, njoo, njoo, tanguzi, njoo nguzi. Katika kikao kya juzi kide pade mkichana ekamati we maji yano. Vyabade mkiidhinisha kwamba ehisabu ino pesa huwape wantu wa CBO. Ama kama nikuwapa, nikuwapa nyanyi wantu we muji.
Ami nimanyevo ne wantu we muji.
Dwa yodino
CBO, hapana.
Dwa yodino mtu wa CBO akujaja mkanitishani hisabu ya maji.
Havi kintu kisaga kama kyo. Havi muji ukinena kwamba ati mapesa ya maji, mahesabu ya maji, vipegwe CBO, ni chwe. Kwa ufupi enda jawe, CBO ni wakora. Na wano wahaja kuzidie epesa ze maji. Awe unakujuningia lawama ni kisa nkwayaba. Hane muji, uwambie muji kwamba e CBO yanishe mapesa.
Kona anyu muwaha CBO muwahendeza wakubwa wehu humanye kama kamati ya maji. Kone muji unena mahesabu wape CBO ni wakubwa ao kila kisageni ao apo. Lakini mida kujahenderewa javyo manya kabisa. Manya wakungiza lawama anyoni. Wano kwanza saa 2 no hata kona kwenda choo juzi yununo ni unono muntu. Nenda chooni yako kanikaba mapesa. Tubi akunya bata. Mukazangu amiyo halali kugona naye kanikaba mapesa. CBO ni utapeli muhu. Na ni kichama kya kujinufaisha abao kama abao. Manya hane muji uwape eodhuno kwamba CBO wakulazimisha wape mahesabu ya maji. Basi full stop. Mausi ave pesa bana.
Hereza, simsikie mrugu yuno. Kasoma yuno mpaka form 4, kenda makoleji yako, lakini ka akili donchi. Mpaka sambi kaja muhimu CBO yuno. Msomi kama yuno. Ambaye yuno kabdeka yuno kata bade muji uno aongoza bade CBO ye muji uno. Lakini form 4 mzima, msomi mzima kama namba hamtarajiani. Kawafelisha, ni failure yuno. Failure kabisa yuno. Sasa msikize yuno, chayo una fail program yako ya majini sababu yuno.
Kwa bulani matokombo awe. Ami achana hana wanakijiji. Kama ni wahane wanakijiji ndio wane na kama mina kupa hisabu awe ama nse kupa hisabu ama niwape ao hisabu. Kwa hiyo ami nawe hapatane bi kikao, lakini sambi sa ukintu mazungumzo chena ami nawe.
Salama mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Ami pano mtaa uno ndimi headman na sijowe na wasiwasi. Asu kama na majengo kukaribisha sana mheshimiwa. Sijowe na wasiwasi ujonchi.
Okay.
Karibu.
Sawa, nishukuru sana kwa sababu ni muda mwingi saujaonana.
Naam.
Ni nadisikia tu, lakini mambo ni mengi kumanya. Saa zingine kazi ziukaba sana mpaka hata wantu waona kusahau.
Kweli kabisa.
Maya ka kwa jusi ambapo komu ni mpaka uwe mvumilivu sana.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo nishukuru alhamdulillahi kwa kufika. Na namnaga pano procedure za pano, kwa sababu nisikia vya mambo maswala na CBO pano, mwanasiasa kama kaja kaona na ne jamii paka CBO. CBO inakuwa ni nkega, headman? Hebu nieleze kidogo kwa sababu chasu wanasiasa huchanganyikiwa kidogo namna kuingia pano majengo.
Sijowe na wasiwasi na CBO.
Okay.
Ami kama headman ndimi kunena. Headman ndo kunena.
Eti awe ndiwe kunena. Headman awe ndiwe kunena. Wenda lakini awe.
Salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam.
Ni vijure hakuja kupata wantu bade iwe ni wengi ni wachuchu wanza na salamu. Lakini shangao ukija ni kama wantu wakatika viha.
Unaanza na salamu kweli kabisa. Lakini maneno kubula headman yuno. Kabla maneno mabadi bo hakunkuno nyuma hachuana sana na yuno.
Okay.
Kuhusu mneno we CBO uno. Na kona yo kamaliza mba CBO yuno kiongozi kabdekana auhunganisha asu wesa kimoja. Lakini mheshimiwa awe pia ni kama kwamba bado kutake advantage kuhusu CBO yuno, kugawanya mno mjini yawe.
Mheshimiwa ni awe unajana official ya CBO. Kunaandika kazi ya?
Siaja kubula nayo yani. Mheshimiwa. Kuja na kudata nsi yako hapo.
Yachana na mheshimiwa.
Sasa Headman.
na nija.
Naam.
Mniachie mimi kwa sababu niona sasa kakuja njujureni. Ya hamaliza nena same kama mama ya maokoto hakintu shida, lakini kwamba ndiwe mtu ga?
So lazima manya dangu, ami jina dangu ni official ya CBO.
Okay.
Na nija na deni pesa zako. Ze kuingia mno mjini. Mkutano kama
Mwamba ni pesa nyinga CBO mwana mtu kuingia mno mjini?
Mheshimiwa, kama 150,000.
Kwamba?
150,000. Ina mkutano mno, mpaka wape pesa zo.
Sawa, sasa nikuze anyu mwatumiane adhaga kama CBO, kwa sababu hasikia katika jamii wa kumavya adhala ngadi ya maji. Kisa kudebie dengine vye sheria ya serikali.
sasa CBO Hino ni CBO ambayo ni ya kisheria, ambayo mpaka ha certificate, ambayo hata ako ofisini humanyikana ha certificate.
Okay.
Na baada ya hapo kupiga hatua, kuweka katiba na kuwasomea wantu pia mkutano waikubali kakisaga. Kwa hivyo mambo naye ndani yano yamanyikana ya kumchiche headman wako uno ambao kabule hano kamanye hiyo. Kakuna wetu kona mapesa ndo maana kakubule namna.
Sawa. Mwanza lini?
CBO ni ya mwaka pili.
Musa kwenda vikao vinga ne jamii?
Vingi na vingi.
Mukubaliana? Mwamini sema kwa mwaza mkanyagiza kwamba Ziko.
ziko kila kisaga mesi.
Sasa hali kintu shida.
Lakini aminingomba ja vino kuhusiana na maswala mapesa, kumanyesi kwa maana ajiza ni kwa vya pesa, lakini naona ni vya mashaka sana katika enamna mko maitani pesa, kwa sababu kawaida mwanasiasa ama idoncha moko makajabare kwa niaba kubulala wantu vya kisaka kiani gwa bare dide hadi kintu pesa taslim maalum kwamba imanyikana kwa mandino unaje kidi kiunji kidamu kwamba unakio.
Mashaka mheshimiwa ndiye kwa ni mashaka. Awe ndiye kwa ni mashaka. Umanye bare ayo sawa ki official ni kienyeji kienyeji tu. Sawa, lakini ni ki official. CBO ni muungano wa ki official.
Sasa asu wanasiasa havya bare sahavya mapesa officially, lakini unanipa namba ya simu na kuwekea baada simu, kwa sababu nimeona taratibu za vikao je vino asu wanasiasa huenda bia nyingi havya bare na bare hadi kitu sababu. So kwa sababu anyimuona kama maybe ni mtaja kama uko unanipa namba ya simu
Sasa ameza kupa namba ya simu, asusuki namba ya simu, asu account number.
na account number.
Nakupa account number.
Sawa, kuna ni hello, bwana accountant, kwa
Sikusikia tu.
Tulia we.
hebu njo uje kidogo karibu hano, Skyview, wana Skyview, wana Skyview hano.
Unavya account enda bana. Skyview mheshimiwa.
Kwanano kabla kwa account wanani.
Skyview mheshimiwa.
Sawa, njoo kidogo na mtu Skyview kidogo vya mambo njoo kwa yake sawa, alafu lakini waniruhusu kuonana na jamii
Kama kuyavya.
na nipe account number, alafu unaona besi mwako
Yes, simu kuandikia account number.
nena tu sawa kukupa simu ino simu ya wakubwa. Sasa nena tu namba nao na nena hapo
Sizenze mshamba ba namba.
Towe namba.
account number
Toba kuhajaenda.
bako hii, sawa, abishire harakisha harakisha kwa sababu sikuona ni nchi ya ruhani ni nchi
Reka mheshimiwa.
Enda tu.
sawa. Unaona besi mu bwana official,
Habandaka mkutano kama asukupata na message.
avishide dionchi lakini sherehe yenu ya CBO na kuja na mwana bi ofisi yangu ili vya mambo hujo kwa yake sawa harakisha, kwa sababu avitabu waambie mheshimiwa kakubaliana
Maana wazangu kudi basi kudi wazangu wasikia ni wapate message ya.
Sawa, mheshimiwa kukubali enda.
mambo yenu, lakini vya na mwana bi ofisi vya mambo hujo rekebishana
Na mara mnikupe hata nakupe kadi kena ambao mara ingwa kuja no humana na kwako.
sawa.
Ayo mheshimiwa kakubali enda.
Awe kutungie tu.
Visia enda.
Lakini you know.
Enda zako basi kwa mheshimiwa kasa kumalizana kumpea account number.
Hedu mimi hedu mwenye hata kajasoma hasa.
Ami sijasoma.
Bwana Edman,
Ami sijasoma.
Wana wasoma mtu wana kusoma na soma mjini kabisa bana.
Ami sijasoma.
Hajasoma hata.
Ayo kwani hovya nani?
Bwana Edman, tafadhali tafadhali sana nikuomba, tafadhali sana, tafadhali sana nikuomba, tafadhali.
Ayo kwani hovya nani? Kuwa na adabu sana we. Na kuweka bado zuka sana kuchezea.
Pole pole.
Yeah.
Angu magura nipiga kazi moja tu.
Yani
kazi yao shena. Mwenye kamba nikumdate iba kama kaja na maeli. Dani kahema pesa. Kaja ni
Mkona.
Salama, mkonaje?
Salama, hashukuru. Chama neno boda boda ni gavana.
Chama ni boda boda ni udevate.
Hata ude kudeka kuja sambi.
Kakujani.
Kangia ni Steve Sambia. Ude bana. Huyo hapo chairman.
Ndiwe.
Chairman kwenda jamani.
Kuma dino bana.
Ndiye na kuma chairman.
CBO angea kudoze mafua hapa.
CBO changa kudoze mafua chairman.
Maana msikisaga sasa mtani kuendaje? Mwambie wadoze mafua.
Wadoze kwako.
Mambo hatari hayo jamani mama.
Wadoze kwa jamani.
Barabara maeli.
Namna kukonaje?
Salama, ukonaje?
Nashukuru. Nisikende we chama ne yo boda boda bana.
Kama kawaida ndio mimi.
Okay, sasa amindimi officially we CBO ilikuwa ni jina nalete boda boda wanu hano. Mwave pesa yenu ye kupaki hano.
Pesa kupaki hano. Pesa kupaki hano hakina sheria asu hakabigwa ne ushuru ne county ya Tana River. Sapa awe.
Lakini dino lombo lambo dipeshwa mji mzima. Mji mzima wote wamanya kwamba CBO kazi yake ni heka. Ambao moja wapo ni ushuru na mkipaki na boda boda hano. Kulipia hano. Sasa nikudatawe chairman uje ulipie hano muweze kupaki vile mwana kazi yenu vile.
Kama asu wana bodaboda sahaya vya ushuru kama kwa sababu hamda hutambua kama bodaboda here za baadaye kupaki ni haki na sheria ulipia ushuru baada ya msana mwarobaini.
Kwa hivyo sasa pesa CBO.
Kwa hivyo watu kama wa chairman na bodaboda ama mwanachama bodaboda ushuru wa kuyavya.
Sahaya vya pesa CBO.
Hata temirasi ya sasa kumesi bioni wanasumbua sana wale bwana. Kila kisaga ni mapesa si kwa mendano. Hebu na basi mambo tukasema.
So karibu. Hapa ndo nyumbani, ndo kijijini kwetu. Sisi hapa tuko na shida sana sana, naona ni shida ya maji.
Maji.
Maji hapa ndo kwenye kijiji yetu iko na shida sana. Watu wanachota maji kwa dhiki, mtu anaenda na baiskeli mpaka mtoni na mto uko mbali sana. Sasa nikasema kwa kuwa wewe leo utakuwa umefika hapa na unataka kuongea na jamii, mimi kwanza nikuite kwa sababu nakujua vizuri, tumesoma pamoja kutoka kitambo, nikueleze kwamba shida hapa ni maji. Sasa kwa kuwa wewe ni NGO, ni mtu wa miradi ya maji, mambo na visima, sisi tunahitaji visima hapa kwenye kijiji chetu.
Kweli.
Yeah.
So hapa naweza weka visima kama vingapi?
Huu mji ni mkubwa, kwa hiyo ukiweka kama itawezekana kama hata visima 7, visima kama 8, itakuwa umetusaidia sana.
Basi haina shida, unaweza kwenda ukanionyesha tu.
Sawa. Kuna wale maheadman, unajua kila mtaa kuna headman wake. Na nadhani nishazungumza nao, nishawaeleza kuhusu hili kama wanajua. So inabidi tuwapitie tena ili wapate kutuonyesha sehemu husika ambayo itahitaji kuwekwa kisima hapa.
Basi hiyo haina shida.
Awe kuchache na pakuno. Una shida gawe lakini?
Nahendani kazi yangu.
Kazi gayo? Kazi ye dhuluma ino ambako haihendani bana.
Rebo naimanya.
Au una shida gawe lakini kumanyaje kwamba kunokoza vya mtu wa mradi kuno?
Who is this man?
Huyu ni mtu wa mambo na CBO. Wanatusumbua sana hapa hawa.
What CBO?
How are you, madam?
Hata
I'm fine.
Okay, my name is Hebu nyama yawe.
Mausena nanga kisawe pano. Mausena nanga uno ni mradi hapo mjini.
Let him talk first.
Madam, my name is Mr. Leah Komora. Yes. I am an agent of a self-help group called Muungano CBO.
Muungano CBO.
Yeah. Muungano CBO. I'm an agent of that CBO. Sasa nimekuja hapa, nimesikia taarifa kwamba kuna sponsor ama mfadhili ambaye amekuja kuchimbia miradi ya visima. So as an agent of this CBO, nimekuja hapa ni collect amount from you kwa sababu kulingana na CBO yetu, katiba yetu ya CBO katika huu mji, mradi wote kama unaingia hapa lazima ujulikane kwanza, alafu ukijulikana lazima you have to pay for that development first before you start your
So you want me to pay?
Yeah.
What for?
For the benefit of the CBO and the people.
People yangaga? People yangaga?
Hebu nyama yawe.
Kwani mradi uno kona vijengwa kisima pano si vya kwani wantu wasaidikani?
Yes.
Sasa chana mwa haja ukababa pesa ano kijengwa sasa.
Madam, This CBO, it is for the people. The people that you have brought that development for them. Then even this CBO, it is for the benefit of the people. So the amount that you are going to pay for your project, it is going direct to this account, and the money that you are getting from this CBO, it is for the benefit of the people of this village.
So let me ask you, why am I paying?
You are paying because you are bringing that project to our land.
But I'm not seeing any point of me paying.
Madam, you have to pay.
Kalipa.
You have to pay, madam.
Lakini kwahenda nkaga. Unauharibu mdude unahuye hapa na majengo.
Madam, paying for this project is a must.
Bula nami mambo ya paying ya kagawe.
This, madam, this is a thing that is written down.
Yache iwe town hasa kwanza awe ndio kwahendezani iwe town yewe. Awe ndio kwahendeza mradi uwe town. Ni mwehe mtu Kisima.
Awaterete mradi uno. Madam, are you paying or not?
Me, I'm not paying anything.
Madam, if you don't pay, huu mradi wako hauwezi fanyika hapa.
Better. Mwenye hasara ni nyinyi, not me.
Kuona kwamba hamana. Kujionea kwamba hamana.
So maana kega haya.
Yaani mtu kaeka ni mradi pano usaidie pano mjini. Kisa kwamwambia ni yani kirahisi rahisi kwamba nkwajenga mradi pano kwa sababu hulipi.
Ni sheria yehu. Si cha mwipitisha nyinyi.
Niga akipitisha, niga akipitisha kama Mjiga wao.
wanakijiji wote mji mzima.
Mjiga mbona siji ami?
Ayo Ayo kuja mkutano kwa kujabia mkutano awe.
mbona sijapitisha? Kwa yagani kwa gemani? Yaani mwakwamba ni maendeleo ya muji. Kisa ndio kwa yagani hasa? Sasa huyu akienda utapata nani? Wewe utamleta mtu wa visima? Anyu CBO mwaeha mtu wa visima ajenga ba?
Andika proposal.
Proposal ya muhamge handika ngusi.
Andika proposal. Ndipo kuandika tari kadhaa proposal hata kenda yuno. Kakiaza ku yuno ba proposal zingine ndio wantu wakubali tari wakuja. Na ile tarehe zao hajafika tu.
Sasa wacha waje wachimbe. Twende zetu. Mimi silipi.
Afadhali mwende.
Anyu hapigana nanyu mpaka mwiso.
Kama wewe
kujengwa kisima pano.
Paka mwiso.
Kama nakuja kupe headman.
Nakuagawe.
Sawa.
Mungu moja nakuchinja.
Sawa.
Nikuone be headman.
Sawa.
Wallahi nakuchinja we.
Sawa. Haya, kumalize wanga.
Sijamaliza.
Hujamaliza kazi yako kuwanga wanga basi kwa kumaliza ni mjini yani.
Kwa hiyo kuferaje?
Ami jangu wanakueleza na tunadeni umalize kuwanga. Nikukabe pesa za CBO.
CBO? Cha kuwanga no ni kulipa CBO?
Kila kisaga pano mjini njavi.
Adamu sio kulipa ni CBO.
Unalipa nakwambia.
Nikulipa nje.
Ama unaacha kuwanga kuno. Harakisha alafu. Kazi bure yayo. Mwi wangu ami ni mziho. Bado nakurebani unipe pesa zako ze kuwanga. 500.
Adamu si mapesa bwana.
Mapesa we? Saja kuelewa. Ye pesa zako ni 500 pano.
Si mapesa kulipa CBO, 500 kulipa CBO.
Kusukana we. Nione sura yako. Kisomo gura nakudata nyumbani kwenu. Mgonaji?
Gona.
Salama.
Auna mbolo?
Salama tu hali.
Alhamdulillah, nashukuru.
Nafikiri mnimanya.
Mtuga?
Ami ni official ya CBO.
CBO?
Sasa
CBO ni CBO hak?
Ujua na CBO?
Siji CBO ami.
Reba sona manya sambi nini? CBO, katika katiba ya CBO ambayo ikubaligwa mji mzima. Kazi kama ino ambayo mwahendani, lazima kuwe na kazongo kikunge be CBO. Ndio maana nikija pano munipe kazongo ako.
Naja kuswali CBO ino kuno najua kwamba ikubalikana mji mzima. Mji mzima uno. Mwahana bade ge mkutano do mkiweleza amba CBO.
Mikutano yo mara nyingi handika bade mkupa. Hata kama mpigwa mbia la lawi.
Yahandika bade mkupa. So kusikia mbia so.
Hasa kama yo kusikia, maana kazi yako
kwa sababu maana yuko kwa mwenye vino che headman wangu. Kana yo taarifa mambo CBO na CBO ni CBO mavi. Kono mahandani mambo na kijinga na maja kudiasu. Hai CBO kwa mavi yayo, nuka pano sitaki kuona. Hapa iwe na handani kazi pano ami na shuhani na hantele mapesa ni wangu kuma marika kazi.
kumanya Kumanya kama unafungwa
we. Nikufungwa na gayo.
Asu hakibali.
Na hage nayo ambako Kibali kyangaga acho?
mahaja kupata kisheria kibali. Kwa hivyo CBO awe.
Kibali kyangaka? Imaanisha kwamba CBO ino mwenyeka kwamba hata kwa mtu haja kumonja kazi kulipa CBO.
Kwani?
Ai, mambo lipa nini? Kwanza maneno ujingao.
Sasa
haja kwende kanyami nikulipe CBO.
Si mambo lipa CBO, maneno ujingao. Nirebeni mpigie mwenye badini no hasa.
Kwanza kone mwenye vizuri hasa, mpigieni mwenye ayo.
Mpigie mwenye maneno kijingayo.
Mpigieni mwenye ayo.
Umwambia na unamanya hiyo.
Ami nadili ne mwenye chuge, saja chuge
ami. Ni sawa, hata kona so unaja kudine ne chungu Nirebe ta unasikia sambi yawe.
naje ne mwenye ayo yani.
Hello. Anko Kafedani. Nakuhitaji kidogo hano baada ya kazi kwa sababu hano vija mtu hano ya mambo ujinga. Ka hansi bia mambo kipumbavu. Henjo bule naye kwa sababu hano vyazefuka vyaruka mkono sambi pano. Sasa mrebe kidogo kamba dakika 1 kakuja paka hapa sambi mwakuja mwana na mabole mambo CBO yenu hayo.
Sawa.
A few moments later.
Fundi. Fundi. Wewe CBO.
Ayuno pano.
Yaani CBO ino mtu hata kona ya kumbika chapati kako.
Aha, ayuno.
Nambie kwambaje. Nisikia kuja hano, amenipanga kazi hano wafundi wa jengani. Nisikia chana vija CBO chana mwazo futa ni mapeni. Haya, nambie CBO ni CBO ange.
Isa bula jureni.
Hata samba Manya kunidaba.
bula jureni. Haya nambie.
Nimanya kaza nzuri sana.
Haya nambie. Na haja kuipigia haki ya nivunje vunje.
Kwa vitu kwa nene mjengo pano. Sawa. Kama CBO namna ambao hubula kude meeting kwa huipitisha sote mji mzima.
Mji mzima wena.
Ni kwamba ami mji mzima.
nilikuwa kuvi Ami nilikuwa ku.
Ayo gakuhepa, lakini
yani mwahure basi kono awe muji hukia maofisini.
Sasa
anyu mkapanga mambo yenu kuno ya kuhosia muji.
Damoni jia
pano. Sasa sikia, na haja unambia kwamba pano kudatangega.
Sikia damoni jia pano.
Kudatangega hena mbia.
Ndasina kwambia ni sasa.
Kwa ufupi nambia, kwa ufupi kudatangega.
Kwa ufupi na vile ni pesa.
Kwa sababu si mbona ya kuvunjika mwini.
Kwa ufupi na lini ulipie bali nambo kwa jengani.
Siwezi kulipia CBO. Jana nisikia mkaza mkambika ni chapati, mkisikia harufu mwenda mumwambia mumsara chapati mbili. Mwambia mhe mapeni akijiza muha chapati mbili.
Hao ni wakora Ambao haribia jina.
ambao. Na ni anyanyu CBO anyanyu.
Sisi hao ni wakora Wao haribia ni jina.
ambao. Kwani mkaza mkaji CBO?
Si mtu azaka ananetwa ni mtu wa CBO.
Sasa ami siko kwa veni mapesa CBO. Na haja unieleze jureni CBO no nkaka.
Unashtakigwa.
Siko kuhiogani.
Unashtakigwa.
Siko kuhiogani.
Sababu asu hakibaliki halali.
Kibali kino mkipagwa naga, kibali kino mkipagwa naga.
Sema kwa serikali.
Mbona mikono ya kuuza ni kwa nieleze jureni?
Bantu sasa kwa serikali.
Serikali ipi? Kwani mji uno mbo serikali ama newe mji uno?
Mzee, kama mtu kuelewa, elimika bana.
Sasa hebu niambie kwa faida ni ngaka.
Sasa na vile ulipie pano.
Siwezi kulipa, henda javino, henda javino. Fungia ki laptop kio kino yawe ja.
Unashtakigwa.
Endo kawahane CBO wote mje pano.
Unashtakigwa.
Mje munieleze jureni na kauli moja, yawa ja.
Unashtakigwa.
Ninena yawa ja.
Simupige rungu CBO ayo.
Yawa, yawa. Yawa muno.
Kwanza anyi mwaharibiani kazi Mwaharibiani kazi.
pano. Ukawahane CBO wote yawa.
Kibarua. Yes miti, yes miti.
Mkuhie, mkuhie simiti, mkuhie. Mkuhie makuya.
Kutoa CBC, CBO pano, wewe pano. Uje kutoka usumbani kazi yenu.
Zako.
Enda ndani wa. Na sije tena pano abe.
Mafundi tena pano. Kaja pano mpigene vijiko vya.
Na haja tena pano sasa.
Mwanzo na mwisho.
Haya.
Na ndio tena kuna mume. Sumbua wantu tu, CBO, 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 ni kusema nini?
Kwaranaje Semako?
Salama kwarana.
Salama, nashukuru. Sasa ami nidate mapesa.
Mapesa yapi?
Mapesa ya CBO. Wantu vibanda wano wote wayo na biashara ntutu kama zino. Waveni mapesa ya CBO.
Ami pano siko mwenye hata ni achiba yotu pano. Ne mwenye isitoshe kija nambia story ya mapesa mapesa kuhusiana CBO haya.
Kakuwe mwenye?
Mwenye kawo pano.
Unaweza kumpigia simu?
Pano si simu ami.
Nipe namba yako.
Hata si namba yake kwa ukweli sijaikapa jureni.
We.
Muonaji muviye viye baadaye ndio mumlate mwenye akwa kaja.
Ni sawa. Lakini kwa kaja mwambie mapesa ni muhimu, ayave.
Ni sawa, he mwenye kaja nampe taarifa.
Dunia tamu, dunia tamu, dunia tamu, dunia tamu. Uzuri mzuri lishe bwana lolo tamu haswa. Ila za ndani ana umeme. Ananukia uturiri, pesa na zozo nyingi haswa. Ila za ndani ana umeme. Oya usompenda kaja itake.
Mbona kuingia bila hodi ngozi?
Nibiga hodi mara milioni. Vijiza nyona vile ningie bila hodi.
Vya?
Kwa bigani mziki na sauti ya juu sana pano. Na hubula muno mjini havibiga sauti ya juu. Kwa sababu unaudhi majirani. Kwa hivyo kwa vitu kubiga sauti ya juu ni makosa. Ami kama Yawa zitaria kwamba kuhenda makosa kubiga sauti ya juu ni kwa pesa ya CBO.
kufedaji sasa ilikuwa. Si amjapange CBO.
So ujapanga hega na lombo limanyikana dino.
Ni malaga kisa?
Shilingi 100 basi. 100 nyingi ya kushinda we.
Oh, oh.
Ya, ya, ya.
Si kitu.
Kukintu na kwabiga mziki ya juu namna ino.
Sasa mi hivi vanena emiao ni token tayari.
Sasa kama ni ya tokeni, yabidi unipe ami Nike be hazina CBO.
Si uende uje baadaye.
Etokeni unajipanga wawe.
Ende uje baadaye.
Havi mambo baadaye katika kubulasu namna nami na mipango ya CBO. Kwa kama ukinu nambeni haya ni hai speaker pano ama ni hai feni no kiena wewe.
Sasa sasa unakia jenefeni.
Nukiana watakama kwaja kulipa sasa kwendachi. Aba acha ni acha hai feni.
Sasa mwatawani ngondo.
Sabankondo ayo. Ne namna viyo.
Ninga that's kintu miani ya tokeni. Dingine ndi.
Miena token. Unayo miazo mbini.
Emia ipo lakini saikufa.
Kwani pana ipo sawa sawa na hani feni no.
Sasa reba reba.
Siaja amba sasa mi tena feni no.
Reba.
Kono kupate mia njoo hai feni hapa.
Ofisi yenu yako vyani?
Ofisi ya bade jumba ya sini pade.
Vyajoto mne kizimu.
Kama kako patini kama vajoto. Kama kuehemia na kuhefeni yako. Kisa ukome kupiga sauti ya juu. Kama kupiga sauti ya juu tena. Paka usumbue majirani kuno kote. Ni jemari na hani TV no.
Za TV kame.
TV ta.
Si. Feni izidi mia lo.
Ndio maana haya ili unasikia chungu unahemia yayo. Ni kiam sabula chena.
Sasa CBO na CBO yako. Feni pano isokia saa mbe nino. Ilikuwa haishini jureni pano mjini. Hivi vingia mambo vikundi vya nini yako pati na kusumbuana tu pano. Wewe CBO. Wewe CBO. Ni mwame afadhali nje kwemia. Igesho mtikizimu na dizidi.
Bwana juren sana. Bwana juren sana.
Ikie namba pano. Over pay bill.
Ne pepe na kana pepe.
Hijo message mama kongwesa kuja.
Umar Salim eh? Oh, ije.
Sawa.
Sawa. Zingatia kama kupiga na sauti ya juu tena, hakuja tena sana. Kwanza wewe kuna tutaria umjeuri.
Oh,
Pesa unazo ngoja kwayo.
moro. Ni sawa hayo be sheria.
Sawa. Bwana.
Salama.
Sasa ni wana hangu wako na piteni mno makondeni wano wayo kuimani mno makondeni. Sasa nipitie paka nje nitie paka jirani wako ayo. Paka naye pano nje sikuona muntu namba chisiku kuno chana chana kuno. Aza kwa maybe kwa kuno chana. Sasa nakutani wewe nikudata wewe pano.
Ehe, endelea na kusikia.
Ami ndimi mtu ye CBO. Jambo CBO waniidhinisha nikipitia yani ube bantu. Sawa? Na nguzi niona ku nkonde yako kuyamesha juren sana. Na fedani wantu kama we. Wantu ambao wajihuma. Sawa, wantu kama dwaka kuti vibarazani kude na kudia mkoka na kubula sura za wantu na kuchowana. CBO hafede wantu kama we, wantu ambao wajihuma. Sawa? Sasa kuja ino nija uje ulipe pesa CBO. Chewezi wako nyuma niwapitia pesa kulipa wote mpaka jirani yako yuno pano. So bado zamu yako nawe ulipe.
Ulipe chena na asunkonde hajimiani kuno. Halifani mtuga.
Kwa faida yako wawe. Na dobade nlombolo ambao dipishwa mji mzima, mji mzima chiwa wamanya.
Sidiji lombolo kama adioni.
Sasa kama kudiji sisa mimi nakuelezea ni kwa dimanya.
Pano nitumia nguvu nyingi sana kuima pano kama kureze mwenye pano vya miba vya mapopwai vya ninko. Chote siku moja nikije kisikia kwamba vya pesa kuchangisha ambayo yanisaidia. Kama mbegwe pesa yanisaidia dambo na haikuja kuno nyuma.
Sasa ya maana kwaja kulipa ama
Siaja kulipa.
unalipa.
Kwa sababu wazee wako nyuma wote walipa. Kama yote kuja kulipa, si ya kwa dhuluma kwa dhulumu wate. Maana wade walipa abe uselipa. Kwa hivyo unalipa.
Walipa wao kwa sababu weza kuwa gafi pesa wazipatao, lakini ami sijapata pesa kama hizo. Pano natumia nguvu zangu na jasho lyangu.
Sasa unalipa. Ama nihe miwa, nihe mabupa, nihe mapapai, dikeno mjini, nivune hasa kana kwa kutana.
Hayawezekana.
Hayawezekana?
Hayawezekana.
Nirebe kama hayawezekana.
Unajua kwenda hayo kwani? Reba, reba, reba. Kwani uno kapangaji yodino?
Ukankao bana.
Sasa yuno, kama namhenda lombolo yuno, wani haya serikali. Maana kaja nhondeni kwangu, mali yangu. Kaja kayapondani namna ida mpaka fedani ya na kuja na CBO. Ama yacha tu.
Kono kumbiyo mwape mapesa, yaveni mapesa. Na mchezo sana. Na ise miwa ya kwenu. Kila mara nije kuno, kuno kwa mapesa. Na haya miwa, kwanza nakuja kamba. Nifunge bunda ndo miwa yo. Keno mjini, maana kwaja kwa pesa mjeuri sana.
Sigayo ndilo itoshayo, ama
wale nigeze, najigeze ya.
Moro basi. Basi, basi.
Audio panga basi.
Haya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwanza kabisa kabla ya mkutano, ningeomba muntunguzi aungizie Fatiha ndio huda mkutano wehu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. آمين. رب علمنا الذي ينفعنا، آمين. لنا في ديننا. آمين. رب زدنا ما زدنا فهما. آمين. وارزقنا فهما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Sasa, ndugu zangu, huja baada ya mkutano uno na ajenda zehu ambazo haja humanye kama CBO na kama chairman wa CBO, vya mambo ambayo yaendeleani ambayo sijaridhika nayo. Lakini kabla ya javyo, nampise treasurer wehu kwa sababu vya changamoto nyingi sana yo kuzikia ni treasurer wehu yuno. Nami kama chairman wa CBO namsimamizani ili hupate kumanya na huwekane sawa. Sawa sawa.
Mkonaji? Kama namna chairman akibula, hujiana hano kama CBO, ami kama treasurer ya CBO, huja hano yodino, na lengo da kuja hano Huja ili huelewane, huwe na kauli moja sote, kwa sababu kazi yangu henda nyumu sana ye kucollect pesa mno mjini. Kwa hivyo madam wantu wajizani kwa ve pesa ze zina collect kumaanisha vya shida, ndio maana wahana pano ili mje mbule nyanyu kama wantu we mji uno kwamba ishida ya bade gabade CBO. Na CBO no mwanzo ikiundwa iundwe ili huunganishe huwe kisa kimoja kama mji, lakini nikidawa kwenda kazi tu idawe wantu wagawanyika. So hapa deni hugaliana tena huwe pamoja, ndio maana ikao kino kitishwa hiyo pano ili huje ubule. Shukrani.
Nafikiri mumsikie treasurer namna kinena, nafikiri kuelewana. Na sambini ino namfise mwenzangu pano ili naye abule chena upate kuwekana sawa zaidani. Ajitambulisha na kitengo chakwe pia ajitambulisha. Pano malengo ni kuwekana sawa, humanye kwamba hanu kani pano hunuke na moja sote. Sawa sawa.
Mugonaje? Ami kitengo kyangu bie CBO ano i secretary. Pano huja kwa uje hubule mkutano mmoja na huelewane hukwe na kauli moja kama hanu kani pano sote. Vya wantu pano wapo wantu wahuma waje wabure bure mkutano uno, wahe vita, wahe vurugu. Lakini sahaelewana, hamfunga. Yudo nchiwe kwa vurugu bade mkutano uno hamfunga. Ami sabula mengi, mengi yabuligwa ne wenzangu wano. Zaidi ani mwabula nyinyu ndio haelewana baada pano.
Kunena kweli CBO ino ija pano Majengo ili ihusaidie asu. Lakini pa debate ino unapata muntu kaibigani vihe CBO ino inuywe. Ambo kwamba lombo lwa bado hadi yawezekana. Hata uwe mtuga, CBO ino yakuwa na yazidi kuwa. Na kama kukiuke sheria kotini. Sasa agenda zide ukija nazo pano huja humanye mambo mawili ano. Na yazidi sana ni mahau. Lombolo lya kwanza, tetesi tetesi za kiani sana kuno mtaani. Pano Majengo, vya tetesi ya kwamba yana ni kwamba CBO ino bade katiba vya mambo ambayo hayako sawa. Na kawaida ya katiba, katiba yagegemegwa na wantu na katiba yabadilishigwa na wantu. Kwa hiyo agenda zide huyu kwenda nondoka ibule pano ne katiba yehu, namna de huyu ukisikia kudebatini kwamba katiba yehu haiko sawa, vya sheria lazima zibadilishwe. Sasa kwa yule ambaye kaona ni kwamba katiba yehu haiko sawa, kaona ni vya mabadiliko ambayo aweza yaweke aye, asimame anene bade sheria zehu ni sheria gaidi ambayo yafaikana kwa vigo bade katiba yehu. Sawa sawa. Sawa sawa. Simama unene sheria yako ile ambayo unaja
Kama ni kubula, nimusikie chairman yaho kamba ni mambo ya kufungana. Kwani CBO ino ni amani ama ni shari? Kama ndo ni shari, mwamba CBO suhaja, maana sasa mwahulazimisha, ni lazima, ni lazima, matoni magela, matoni magela. Kwani yalo mbona kulazimishana? Kama ni mambo ya kufungana, haihaja.
Kubula juren sana na niheshimu mawazo yako, nikuheshimu juren sana, lakini adio kibula hadibulie mwiso baada ya kikao kino. Lakini sambini ino na haja muntu asimame anene kwamba baada ya katiba yehu ye CBO ni kipengele ga kidi ambacho kwaona ni hakiko sawa ili hukiavi. Sawa sawa. Kombo, simama.
Mugona je walevu wezangu? Ami kisaga mana iko sawa bade CBO. Ami nitumia nguvu zangu ami. Nitumia madaba kuima nkondeni. Lakini shanga jana jana kabigwe ni pesa za CBO. Yani kuima nkondeni kwangu ami, jana kabigwe pesa za CBO. Nikijiza, mkubwa CBO kahaye miwa, kaivunje miwa, kisa kanambie, raundi nyingine kakujani, akuja na pikipiki. Akuja afunge hode nkondeni hode miwa, aivunja, aifunga, akyano mjini. Kwa kipengele akyo, ami na pano kuipinge CBO.
Ekipengele akyo kibula kwamba kupatikana nkondeni, kuitishwa pesa, wakati kama wakati ambao kukindu pesa, kaheye miwa, kavunje miwa, katumia, akipengele akyo hakipo bade katiba yehu. Kwa hiyo ayo akihenda javyo lazima CBO ya mhai hatua na kila mmoja apate haki yakwe. Sawa sawa. Mwingine ambaye labda maoni ya John kulingana na katiba ino, kipengele ambacho ahaja kiyabe anene.
Asanteni kwa kuja. Assalamu alaikum. Kama ni kubula,
CBO no vya naona ni ya kuchanganya sana kama asu vijana. Waeka kipengele kwa kwamba ati havi mambo ngoma. Na asuhumanya kabisa ujana ni moshi. Au waba havi mambo ngoma. Au wakati wao hai wavina sana mpaka mandobolo asuso kwenda kisaga, lakini kije kifika asu wahobe kwamba havi mambo ngoma. Kwa nini? Asu nukutesa we nimaliza. Sawa sawa, anaja kumjibu mrugu ayo nkamba kafedani ngoma diweho. Ngoma ni sawa, ngoma mwaweza mkenda bie maskari kude mkahepa miti mkeke ngoma denu, lakini bade ngoma papo asu hasutaki akuona ndani ya skuli, sahutaki akuona ndani ya skuli bade ngoma. Na kama kupatikana mwana skuli, sheria ya hai mkondo wakwe. Sambini ino na vya nafasi mbili basi, kwa sababu naona ni wakati wenda, alafu isitoshe mwavye ni hoja zenu children sana. Kwa hiyo na vya nafasi mbili vya watu wawili wa mwisho hufungia mkutano na uzingatie sheria zo mambo ya mkiabula. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu wa mwisho wa pili. Sawa sawa. Asimame anene vya kweli, nisimamishe mtu wa mwisho kabisa. Sawa. Kidogo na mbele, kidogo na mbele kidogo, tunakupa nafasi.
Jamaa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ami kama ndakubula vino vitengo vino vyekegwa vya CBO ni viona na vya kitengo gulapo ambado sijakiridhika mpaka sambi. Kitengo kya kwamba muntu kama kagona na mkaziwe aino akabigwa mapesa. Ami sijakiridhika kwa sababu juzi ndugu yangu Fakiri, treasurer ayo kenda kudebye bya nyumba kude ndugu yangu Fakiri, kenda kampata kagona ne mkaziwe, kabiga hode mde kizimu, kamuhana batini, ibidi kamwitisha ni mapesa kwamba kwa sababu kagona ne mkaziwe. Sasa kitengo kama akyo, ami kama ami sikitaki, nafeda ni kinu sigwe kibadilishwe.
Kubula juren sana, kubula juren sana na lombola do kidibula bade katiba yehu, katika katiba yehu, sheria yehu pano nichwe. Ayo ambaye kenda kamkabe Fakiri ne mkaziwe kamwitisha mapesa, lazima ahayo hatua. Na next time vyabidi sasa huendeja vino katiba inino ya printigwa, alafu kila muntu apegwa ili aisome jureni. Kwa sababu kwamba sasa naona ni kama ambaye CBO sababu ide ambayo ya kwani na kuseelewana, kwa sababu wengine hawajaisoma katiba jureni waielewe. Ndio maana wengine pia wakwenda ni kinyume na kwenda kinyume ne katiba ino pano. Sasa ya printigwa na wengine wapegwa ili muimanye katiba ye CBO ndio sote huende jureni. Yo mwiso ambao na haja asimame maybe abule kumanya kwamba hasaidana nichi. Bula.
Walevu. Vijana, hamulombolo. Ami nabule maoni yangu. Ebede CBO ino ano vavya muradi ya kwamba kuchimba choo. Na asu huzowa kuno kane badani kude. Hani ya badani maji hamu de bolu na kunya. Kisa CBO ni kwafuta wengine wano. Pano keke pano wengine kwafuta. Aswaja kuwaona kwa sababu wa halile mambo yahu. Kwa nini wana CBO wahuzini?
Kunchekesha sana. Kwamba kunya badani ni lazima. Hawalazimisha kuchimba choo. Ndio ni swala ambalo liasikitisha sana. Kwanza kungefaa kusimama unene swala ado, lakini kwa kuwa ni hoja yako kusimama kunena, haidhuru. Lakini kukabe mapesa hasakaba mapesa asu. Kukabe mapesa hasakabe mapesa. Lakini awe chimba choo ni awe ukachimbe choo ili huinde mazingira yehu. Ni havye wakati, havye muda kwamba ni muda ga hawapa nafasi ili muchimbe machoo, kwa sababu mabadayo ni maploti, mabadayo bado wantu wakwenda na kubadilika, wakwenda na kuendelea. Ndiyo kitambo, lakini sambini ni kidogo wantu wakwenda na kubadilika. Sawa sawa. Alafu mwamba kwamba vya wantu, vya muntu hamumutaki. Na haja mnene kwamba ni wantu ga ama ni muntu ga na ni kwa sababu ga. Sawa sawa.
Simama ubule. Mara na jinguzi. Salama. Salama. Kama nkubula, emengi mwabula visia. Na bade point ya kuwafuta wantu wano.
Kumwona yuno Lia yuno. Yuno Lia yuno kauchanganya sana. Kwa sababu katiba zo zikibulikanaho na dahendewae hata moja. Cha moja ida kienda hayako bade katiba. Kwa hivyo yuno Lia yuno sahumtaki yuno. Yuno Lia sahumtaki. Emapesa hafela nimuve hesabu kwamba pesa hangu mkidawa idide mpata nyinga. Alafu Lia yuno msasahau humfute.
Kwa swala do kibula kubula jurani kabisa na havi mtu ambe akubali kufutwa, lakini vyabidi kulingana ne hali muntu akubali kufutwa mpompo bila machara bila manijo kama kapatikana ahatia. Na kwe namna do kibula achani mpise e treasurer mwenyewe ayokimnena ajihehe abule kwamba ni kweli ama, alafu idadi ye pesa ne kwamba pesa upata nyinga e treasurer ndiye akimanya. Kwa hiyo asimama ahwambia kwamba kapata nyinga, alafu aye mwenyewe abula ajihea, si ni sawa sawa? Kwa hiyo treasurer asimame anene ayaye.
Kuhusu epesa zenu damona na hani kila siku pesa zenu mwazipata kwa sababu sambini no ni ghafla sana epesa. Kwa hivyo epesa zenu kama nereza hano epesa zenu si doba mambo mwanifutani. Sasa kama mwanifutani acha yude kuja hamanze nami naye, alafu mkutano ude kwamba hakuja hamtambulishe yude mwenzangu kuhaye ekiti yangu ke treasurer na mpe rekodi zote hazisoma padembele wantu wote mkutano kama ununo da aendelea, lakini kwa sambini no havawezekana.
Haiwezekana. Haja sabi mwenye hesabu.
Kwa sambini no havawezekana kwa sababu ni ghafla sana, alafu che laptop yangu naho ni yazimia ni na dinto bahati nkondo mkutano huja hano huweke amani huweke sakimo amemunifuta na roho safi kabisa na pamoja kuunga na mkono naye anyu kuendelea mbele. Lakini de mapesa, pesa yenu ziko siko kakarani ziko pesa.
Sawa na ni nyinga hafe kumanya hesabu.
Ni sawa kabisa, ado hadinkondo kabisa. Treasurer kabula jureni pano kanena kwamba e laptop izimya na kamanya kwamba sheria pesa ni nyinga pano na kureze yeo keso safasiko ya banki. Kwa hiyo ni dide kunena ami na haja muhupe time kwana ni Jumatatu hiyo kujani ni siku ya banki arauka magura kwenda amanye mambo kwamba ni javivi na epesa amanye kwamba ni nyinga aehe idadi yayo pano. Na kuhusu swala adode katiba do mkinena kwamba katiba zo vipengele avyo vyavigwe, secretary yehu pano kavyandika vyote pano na kama namna ida kivyandika vino vyote vyabadilishwa. Wantu 50 wa dakichano we masindo hakaiya na mchangani na hazibadilishe katiba zino pano. Na pia hahane muji siku ya kubadilisha Jumatatu hawambia kwamba katiba ibadilishigwaje. Alafu siku ya Jumatatu bado yuno kama kavyani hesabu ye pesa vya kwe treasury mpya vya kwa husa kumchana kama CBO. Na kama CBO, kama chairman yo CBO, ami niwashukuru sana kwa kikao kino ambacho huja ukaiana at least kupata conclusion njure na yakwa sawa by Jumatatu inshallah. Ama vya mwingine ambaye maneno akubula.
Chwe, chwe.
Sawa.
Malize kubula sawa.
Ni sawa sawa. Hapo sasa nawadhani mkutano wehu usia kwa amani na usia jureni. Havi nkondo pano, havi nkondo. CBO yaendelea, wantu we kufutwa wafutwa, vipengele vide ambavyo vyabia de katiba pia vyabadilishwa, mambo yaendelee. CBO ija kuendeleze jamii ya pano Majengo. Kwa hiyo ado ni swala ambalo ilikuwa hudizitatuwe mapema sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mkutano humaliza kwa amani na kila kisaga chakwa sawa. By Jumatatu kila kisaga hakiavya na mwaelewa kila kisaga. Sawa sawa.
Sawa.
Afadhali bwana. Wala kama kabla nombola wa
Upate muntu ahungizie dua ufungie mkutano. Nimanya vya wantu ambao wa shughuli nyingi za kuhenda, lakini hu dedicate hufika pano. Sasa upate ustadhi aungizie dua ufungie mkutano.
Utujalie. Ungizie dua.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة. بسم الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar. Rabbi allimna alladhi yanfa'una, wa barik lana fi dinina, wa qina adhaban nar. Wa hadha.
Bismillah.